Naitwa Francis Caesar, mkurugenzi wa EFM na TVE. Hapa mbele nimesimama kwenye chombo cha DJ, mashine ambayo imenipa umashuhuri na umaarufu kidogo. Ndio mwanzo chombo cha habari. Nilitamani sana kuwa na studio ya kisasa. Tulipambana sana kuhakikisha studio yetu inaendana kabisa na mazingira ya kipindi kile. Ukiondoa tu muonekano mzuri wa studio, kwa sasa hivi unaona jinsi gani wasanii wanajiuza kwenye soko lao la muziki. Wakienda kuintroduce nyimbo mara nyingi wanakuja na show busy, wanakuja na madancers, wana ma managers, wana ma PA. Ukiwa na chumba kidogo kama kile cha kwetu studio zamani, inakulazimu watu wengine waambie wasubiri nje, ambayo kimsingi inaua content ya msanii. Studio yetu mpya hii tumehakikisha msanii akija anaingia na convoy lake lote na wote watakuwa comfortable. Msingi wa jengo la EFM ni hiki chumba, ndio maana kimepewa nafasi kubwa sana. Ukiangalia hata headroom ni kubwa, and space we can have up to 50 people comfortable ndani, mwenye kuimba aimbe, mwenye kudensi ya dance. Sehemu nyingine ambayo ni muhimu zaidi ni technology. Technology tumeadvance zaidi. Ndio studio pekee ambayo inaweza kuwa na watangazaji kule na bado content ikaenda. Kwa hiyo ni wataarifu tu kwamba vigezo vimezingatiwa. Makosa yote au mapungufu yote ambayo tulikuwa nayo katika studio 1 ya kwanza na studio 2 ya kwanza na studio 3 ya kwanza tumerekebisha kwenye studio hii mpya. Ina uwezo mkubwa sana. Sasa kwenye ukubwa na uwezo wa hii studio nikianza kuielezea hapa, we might take so much time, but hii studio inaweza kubroadcast popote ulipo duniani using your phone, using your tablet or just computer. Presenter ambayo yuko safari anaweza communicate na mwenzake na usihisi kama yuko safari. Dunia imekuwa kijiji. Tunakoelekea sasa hivi hakuna ulazima presenter kumfungia studio. Hiyo tutaongea zaidi baadaye. Nashukuru sana. Asante sana.